Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niongezee ni kwamba pia abuse, tunasuffer abuse kutokana na our background, normalization of our background. Japokuwa sawa, kuna hiyo nimekuambia tatizo ni kwa mtu mwingine, lakini pana our background is the key, our cultures, our family brought up, foundation na principles zetu ndio zinasababisha sisi tu abuse. Trauma in the family, kama mtu alisuffer, alishakuwa abuse in the past, anakuwa na tabia ya kunormalize zile habit, ana justify. Na mara nyingi unaona watu ambao wamefanya mfano sexual violence, anakuwa mara nyingi anakuwa anaendelea kufanya sexual kwa sababu anaelewa kwamba ile ndio sawa, hajui kutoa consent. Ukiangalia watu ambao wamesuffer sexual violence utotoni, wanakuwa wanaendelea kufanyiwa vile vitendo kwa sababu hasa sisi hatujui tunawalabel, ah, nani yuko nani malaya sana nani. Sio yule mtu amekuwa disturbed in the mind kwa sababu amezoea kufanyia vitendo vya kikatili, labda alikuwa violated akiwa mdogo. Kwa hiyo kile kitu, na pia kuna brainwash, kuna manipulation alifanywa, kwa sababu ile vitu vifanyika in closed door. Nani yuko pale ajue yule mtu alikuwa emotionally violated. Kwa hiyo mindset imekuwa twisted, imekuwa crushed. Sasa mtu anaendelea na vile vitendo. Yaani mimi ninavyoijua abuse na wewe tofauti, sababu mimi nategemea nilikotoka. Kama familia yangu ilikuwa healthy, nikawa najua healthy relationship, healthy sexual relation, kwa unakuwa ukiona tu pale kama unajua ni red flag, huyu mtu atani abuse, unamwacha mapema. Lakini kama ulikuwa ushakuwa violated, vile vitu umevinormalize. Si binadamu tuna tabia ya kunormalize by nature, tunafanya vitu normal, inakuwa ni habit. Kwa hiyo wewe unaendelea na vile vitendo. Sasa our background ni another kitu ambacho kinatusababisha sisi tuingie hivi vitu. Kama ndani palikuwa na domestic abuse ndani kwenu, wewe wachumba zako wakija utatafuta wale wako rafu, kwa sababu I'm telling you, unakuwa wewe ndio unaona ile drama drama, ile peace wewe hujui, unaona ile drama ndio unaona pakiwa kama sema I'm bored, unakuwa kwamba yule anaboa sana ile drama, kwa sababu ndio umeiona ndani, unaona kwamba ile ndio normal. Kwa hiyo background ni key, awareness, knowledge, kwa hiyo culture ndani kwenu penyewe, yaani hata kama ndani kwenu mmezaliwa wote watano, pia wote ile mlicho absorb kile ndani, wote mnakichukulia tofauti. Ndio maana ndani mnakuwa mmezaliwa hata kama pana dini, mwingine anafuata, mwingine anafuata, sababu pia na mentality kila mtu kaelewa tofauti. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinasababisha tusuffer abuse. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumuunderstand mtu, kumsikiliza, usimjudge, kwa sababu hujui ametoka wapi, hujui ameonaje relationship anaichukuliaje. Kwa hiyo there is a lot of things. Kwa hiyo kinachoathiri watu zaidi katika mambo ya violation, kinachoathiri sio incident zile za abuse au za violation any form, ni lack of support, lack of being understood, lack of empathy. Society haina empathy, society inamlabel mtu, kumsengenya, kumpoint fingers. Ndio unaona mtu anahama kanisa, anaenda anasali hapo msikitini, anahama kwa sababu ka go through challenge in life, wenzake wanampoint fingers. Sasa angekuwa yule mtu amekuwa understood, ameshikwa mkono, sababu maclient wanasema hivi, "I wish someone could hold my hand and say I'll be okay."
Kinachomviolate mtu ni lack of support, lack of being understood, lack of empathy, sio incident. Incident inakuja, lakini kama alisapotiwa na ndugu zake, alikuwa na mahali atalia, atenda, atajimwaga, ateseki, na wala haitaathiri generation yake, kwa sababu ile trauma ataimanage, kwa sababu trauma haiishi, unaimanage.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali katika kazi yako unaweza ukasemaje kuhusiana na kati ya wanawake na wanaume, nani ambao wanakuwa wana face domestic violence?
Research, kwa sababu kama nilivyosema, any kind of abuse ni imbalance of power. Kama tunavyojua, mwanamke by nature ameumbwa mtulivu, ana huruma, mpole, ana tolerate. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanamke, ndio maana akawa mke, hakuwa mume, kwa sababu ana very high toleration, ana patient, akikupenda yuko ready aishi maisha yoyote. Kutokana na hali hiyo sasa, mwanaume kaumbwa na kiburi, ana ego, ana arrogance. Sasa kutokana na hali hiyo, many cases za domestic abuse ni za wanawake. At the same time, tukae tukijua wanawake ni support seekers. Wanawake wakisuffer kitu wanatoa, wanaume wakisuffer kitu wanameza, wana numb the pain, hawasemi, hawatafuti support.
Ndani.
Na kama akija akitafuta support, anakuwa yeye mjuaji. Kwa hiyo mnaweza mshindwe kumvumilia, watukane tukane, ni mwanaume mzima, nitasufferje domestic abuse nini, atatoatoa sifa zake. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, hali hizo nimeziongea zote mbili, kesi nyingi za domestic abuse ni za wanawake. Kwa hiyo kutokana pia na kimaumbile hivyo wanawake walivyoumbwa, ambao ni na believe kwamba ni kweli mimi kwamba kutokana na maumbile yetu tulivyoumbwa, tuko tolerant, tuko wapole, tukimpenda mtu tunampa excuse, alilewa, alitoka kazini, alichoka. Wanaume wasemi hivyo ukikosea. Ndio maana mwanamke akicheat na kuwa wimbo hawatoi excuse. Sisi mwanaume akicheat tunasema ah, lakini ananilisha, anafanya hivi, tunakaa. Unaona? Kwa sababu sisi tumeumbwa tuna think ahead of the game, wao hawako hivyo. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, research zinaonyesha wanaosuffer zaidi abuse ni wanawake, kwa sababu katika research nafikiri mpaka sasa hivi ni kama wanawake, katika wanawake saba wanne wamesuffer domestic abuse, wakati ya wanaume ni wanaume watatu, ni less. Na kwa sababu kama tulivyoona kwamba wanawake pia atampigia rafiki yake hata kama hana awareness, akisuffer kitu anakuwa anampigia rafiki yake, rafiki yake anampa advice, kwa nini usiende nani hii, kwa nini?
Ataongea.
Lakini wanaume kwa sababu pia wanaume wameumbwa kwamba I'm a man, kweli I'm a man, man anakuwa yani yeye unique, hasafi, yeye ni stone, hatetereki. Kwa hiyo ye haseek support, wanajisahau kwamba wao ni binadamu. Mi wanaume wakija kwangu nawaambia you are human, you go through exactly what I go through. Don't numb it. Wao wananyamaza, sasa basi ukwambia ndio wanaanza kuwa mpole, kwa sababu culture yoyote ya kizungu na ya kwetu zinamwambia mtu unalialia nini wewe, kuwa mwanaume. That's wrong. Na mwanaume anatakiwa alie, naye anasuffer pain, yeye ni binadamu. Sasa kutokana na ile kwamba mtu akienda kwamba nyinyi mnafika kwa labda kwa ndugu yenu, mnaona mwanamke wake anamtesa, hamwezi kusema kwa sababu yule mwanaume mwenyewe atawazodoa.
Wow. Asante sana. Hiyo imekuwa ni eye opener. Nimeuliza hilo swali kwa sababu ninajua kwamba kuna cases nyingi au research zinazofanya when it comes to mental health.
zinaonekana kwamba wanaume, rate ya wanaume ambao wana go through mental health ni kubwa sana, na of course like you explained itakuwa kwa sababu they don't want to express themselves mapema zaidi.
Na pia hiyo masculine, hiyo ya kwamba mi mwanaume, unaona hiyo, na pia wana kiburi, wewe wana arrogance, wana ego.
Yeah.
Najua wanaume wana ego, wana ego. Sisi tukisuffer kitu tunanyosha mikono, tuna surrender, unampigia rafiki tena unalia, hata kama waje wageni unalia, wanakuona kwa sababu ya hali hiyo. Wanaume hawako hivyo. Sasa wao wanateseka zaidi, matokeo yake hawaseek support, na ndio maana suicidal rate ya wanaume ni kubwa sana kila nchi. Wanaume wanajiua zaidi kuliko wanawake kwa sababu wenyewe hawako tayari kutoa. Unajua, ukisuffer pain, ukisema tu una feel better. Sasa fikiria una go through ndoa ya miaka 30 na miaka 30 au 50, unaona. Alafu pia kitu kingine tukizingatia kwamba mnapozeeka wewe na mume wako, hiki ni kitu kikubwa sana. Wewe kama mume wako alikufanyia vitu ukaendelea kukaa, akiwa mzee mara nyingi anageuka, mwanamke anakuwa perpetrator, mwanamke anamwabuse yule mwanamke, kama kwa sababu yeye kuna vitu mwanamke alivivumilia pale. Mwanaume anasema, "Ah, mimi navumilia watoto wakue, navumilia navumilia." Sasa ile imecreate unhealthy relationship. Mwanamke ana madonge, jamaa sasa hivi anatembelea gongo pale, akidondoka anampita tu. Sasa ile kumpikia chakula, yeye anataka cha labda kaambiwa na diabetes asile vitu vya sukari, anakung'uta tu chochote. Wanaume wanateseka wakiwa wazee kwa sababu wanawake walivumilia matatizo yao at younger age, hasa wakiwa wakubwa, wanawake wanawapa kisago.
Yes.
Ndio maana as long as unhealthy relationship you need to make a decision, kwa sababu you don't hutaki kuwa ukaulizwa na Mwenyezi Mungu baadaye ulimwabuse mwenzio, kwa sababu mara nyingi wanawake wanatani uzeeni kule, kwa sababu wanawake wanajua wako active, wanafanya kazi zaidi, wako more health, wako more active.
Oh my God.
Wanaume wanazeeka haraka, hata kama mlilingana, hata kama mmeona mmelingana, yeye anaishia njiani, wewe unageuka unakuwa carer. Kama yule mwanamume alikuwa abuse ujanani, alitembea sijui na wanawake, utaiona fainali uzeeni yule mwanaume. Mkiingia tu pale ndani mnaona kwamba ukimuuliza yule mwanamke anakwambia, hey, alifanyaga hivi, alifanyaga. Sasa wewe kama uliona vile, ulitakiwa umeke, kama umekaa unaona, kwa sababu ndoa ni viwili, either ni unhealthy au healthy, hakuna katikati. Na kama ilikuwa ni healthy, we yale madonge yako ina maana utayalipiza baadaye.
Labda utusaidia hapa, watu wanaanzaje kuanza kuwa na hizi conversation, unajua especially kwa wanandoa. Unajua katika hii nchi wanandoa wanapitia changamoto nyingi, alafu na kuna ile hali ya uoga, unajua kwa sababu haujui outcome kama ukija kusema kwenye mashirika ambayo yanasaidia katika mambo ya violence, hauna uhakika matokeo yake yatakuwaje. Sasa unamwambiaje yule mama au yule baba ambaye anahisi kuna hizo vishirio vya violence, waanzie wapi? Waanzie wapi?
Yaani kama unamaanisha kwamba ni rafiki au yani unamaanisha kama ni nani hapo?
Mimi hapa ni couples sasa, ni mtu mme na mke, kwa sababu kwa katika nchi yani kuna hali ya kuvumilia vitu vingi, unajua, na hakuna ile fear, kwa sababu of course ni wengi wetu hatuna labda familia, unaona, kwa ni wewe mke, mme na watoto wako, that's it. Unaona, kwa hata ukifikiria kwamba labda unataka kukimbia utakimbilia wapi? Unaona, sasa mtu ambaye yuko katika stage kama hiyo yani aanzie wapi kwa ajili ya kuweza kupata msaada na vitu kama hivyo?
Nimekuelewa, nashukuru. Kitu kikubwa ambacho nataka nikuambie ni kwamba inasikitisha sana kwamba Sisi ethnic minority tumechukulia kwamba kuripoti kwamba ni negative, wakati kuripoti ndio utabembelezwa, unajua hapa, alafu utakuwa respected, alafu utaambiwa, utapewa elimu ya kile unacho go through, utapewa empowerment classes, motivation, self esteem building, kwa sababu tunapooana tunakuta kwamba wengine huko nyuma walikuwa kuna domestic abuse in the family, kwa wana low confidence. Kama una low self esteem, of course utakuwa violated ukiolewa, sababu wanaume wana ego, wana arrogance, na akisha kuona kwamba labda alikutoa kijijini kakuleta hapa, itakwenda inavyokwenda. Kwa hiyo ukiingia kwenye kuripoti pale, utapewa hivyo vitu, vitakuwa zile gaps ulizonazo moyoni zile zitakuwa highlighted, wataziona kwa sababu unadili na case worker probably 3 years, unaenda naye kwa kujua inside out. Alafu sasa anagundua, anakupa, anakuuliza uko consent, kuna hiki, unasema ah, okay, basi wewe umwambie kwamba umesema, unamwambia kuna hiki, mimi naona kwamba kinakufaa. Kama ana shida labda ya lugha, unamrefer kwenye classes. Sasa hivyo unavyosema viashiria, kama unataka kama ni mimi ninavyoona kwamba hii nchi, hizi nchi zilizoendelea zenyewe zina resources, sio kama za kwetu, zina resources. Kama umeenda una shida ya immigration itakuwa sorted. Kama una kitu chochote pale, kwa sababu mnafanya kwenye multidisciplinary team, ukisha ripoti pale, ukisha identify kwenye assessment pale kwenye sasa panakuwa na action plan pale kwamba huyu anahitaji hiki, gaps zake zile zinasababisha akawa abuse, aliletwa, ana migration issue, ana labda kwao hakusoma vizuri au hajui kusoma barua, anamsomea mwanaume, bank statement ya mwanaume anaziangalia, ndio maana mwanaume anachukua zile hela, yaani panakuwa lot of gaps, yaani mpaka mtu mwingine wa ethnic minority utafikiri kwamba ni taahira, kwa sababu lakini sio taahira, kwa sababu pana lot of gaps mpaka unaona huyu angemchukua mzungu angemlabel ana learning disability au ana mental health. Sasa kwa sababu wewe unatoka ile ethnicity, unajua huyu alitoka kijijini, aliishia la ngapi, kuna gap. Kwa hiyo sasa zile zinakuwa feeded up. Sasa ndio positive ya kwenda hiki kitengo hichi unapelekwa hapa, unapelekwa hapa, ikiisha counseling, mwingine anakwenda mpaka psychotherapy taratibu. Sasa mtu akienda mpaka zile process zote, ukikutana naye hiyo baadaye, hiyo self esteem alivyokuwa empowered, yani unamshangaa hivi huyu ni yeye yule alikuwaga vile, kwa sababu sio kitengo kimoja kinachomcover yule. Anafanya hiki, akimaliza mnampeleka kingine, akimaliza mnampeleka kingine. Na nchi hii haidhulumu kama tunavyofikiria. Kitendo cha wewe kwenda kule unakuwa umesave watoto wako, kwa sababu unaonekana una uwezo, unatafuta support ili uangalie watoto. Nafikiri mnafahamu, si ndio? Ukijihusisha na support, kama social worker walikuwa na mpango wa kudili na watoto wako, wanaona kwamba anajisaidia. Kwa hiyo unakuwa umewasave watoto kwa sababu unapata elimu. Wanaangalia watoto wako, wanaona kwamba kuna moja labda anahitaji hiki, unapata advice, kwa sababu zamani ndio domestic abuse ilikuwa pa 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 pa, mtu anachukuliwa anaondolewa ndani. Ah, siku hizi sio hivyo. Siku hizi you are the one making choice. Sisi tunakusikiliza. What do you want to do with your life?
Okay. Kwa hiyo hiyo elimu inatolewa kwa wote wawili, baba na mama, au inatolewa kwa yule ambaye aliyeripoti?
Haya, shukrani. Kuna aina mbili za elimu, na wewe uliyekuja, wewe ndio utakaye decide. Yule atakaye deal na kesi yako amechukua kesi yako katika kuna assessment ya domestic abuse inaitwa DASH assessment, ni national standard questionnaire za maswali yes or no, afu unaelezea ya kwa maswali 24 ambayo ukija ukiripoti domestic abuse lazima, hata kama ni housing, kama ni kituo cha domestic abuse, popote lazima waulize yale maswali 24 Yaani mtu akileta domestic abuse case hapa, pam, lazima ulize pale pale, usipouliza ni kosa. Ni kama timetable vile. Sasa katika yale maswali yale yako 24, ikiwa umetiki yes maswali 14 ni high case, ni safeguarding. Ikiwa less than that, kama mfano BMA community ambayo ndio sisi ethnic minority, hata kama umetiki 8, kwa sababu pana lack of awareness, ni high risk. Kwa sasa yale maswali yale yatanisababisha, ameulizwa, aliyeandaa yale maswali ni mama mmoja alisuffer domestic abuse, ametengeneza hayo maswali mpaka sasa hivi nafikiri maswali sijui mwaka wa 10 sasa yanatumika. Yale maswali yana cover every corner ya marriage, every corner. Kama pana honor base yanagonga, kama pana coercive control yanagonga, kama pana yametengenezwa in a way, yani mtu atakujua tu we ni very unhealthy relation na ni safeguard. Sasa baada ya yale maswali, kama ni high risk, ndio kuna process yake na kwenda nyingine, inaenda kwenye mkutano unaitwa Maraki. Alafu sasa pale wanatoa action plan kwamba kitu gani kifanyike. Sasa wewe ndio utamake decision kwamba unaitaka relationship yako au wewe ndio unataka yani wewe mwenye, yani wewe unataka nini? Lakini case worker yeye kazi yake kuangalia safety yako ndani ya nyumba, hana shida ya decision yako. Yeye atakupa safety measure ya kuishi na ule mtu mle ndani. Atakuambia vitu vifuatavyo. Atakuambia zile argument zenu zile, kwamba atagundua kwamba unajua kuna aina za domestic abuse, aina za couples. Aina za couples ziko 4. Moja inaitwa intimate relationship, inaitwa intimate terrorism. Intimate terrorism ni intimate terrorism ambayo abuser ni mmoja mwanaume, alafu victim yeye harespond back, yeye anaabusiwa tu, inaitwa intimate terrorism. Ya pili yeye anakuwa anaabusiwa. Ya pili inaitwa violence resistance. Sasa violence resistance ni ile ambayo kama yule Sally Challenge. Umeona story ya Sally Challenge?
Hapana.
Sally Challenge. Mtakuwa mnajua labda jina nalitamka vibaya, inaitwa Sally Challenge. Alifungwa miaka 7, mama mmoja alimpiga mume wake na nyundo. Violence alimuua, alikufa mume wake.
Oh no.
Violence resistant couple ni kwamba a victim kavumilia ile ndoa, kachoka, sasa ana fight back. Kwa wamekuwa maperpetrator wawili, wamekuwa maabuser wawili. Sasa ni watu wachache wamesoma domestic abuse wakaelewa kwamba huyu ni victim anajidefend. Unaona? Unaona? Sasa nyingine inaitwa mutual couple. Mutual couple ni ambayo nyinyi mmekutana wote maabuser tangu day one. Ni ngumi ngumi, ndio zile hapo unaziona ngumi ngumi wote, mama mtemi, baba mtemi. Hakuna, kila unamwangalia sie. Hiyo ndio mutual couple. Alafu kuna situation couple. Situation couple wao wenyewe wanagombana pakitokea matatizo tu. Hiyo huwa ni healthy relationship. Sijui bili imepanda sasa hivi za gesi, wana struggle, baba na mama wanagombana. Huwa hizo ni nzuri, ni healthy. Kwa sababu wana healthy relationship, wanagombana tatizo likitokea tu zile challenge, basi zikisha zile wako fine kabisa. Na wenyewe wakija unagundua kabisa, mimi wala sina shida nao, nafunga kesi haraka sana. Nikiona mwicho nani situation couple wanagombana kutokana na situation ambayo ni kawaida, ni vikombe, vikombe lazima vigongane. Sasa utakavyokuja mimi nitajua wewe ni mutual couple, mimi nitajua situation couple, nitajua intimate terrorism, unaona, nitajua violence resistance. Kwa hiyo mimi pale nitakachokifanya nitakupa safety measures ya kucontrol ile, nitakwambia okay, akitoka kazini anafanya, unaambia anafanya pa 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 pa.
Nitakwambia kwani unamjibu unafanyaje? Mimi namjibu hivi, nakwambia no, no, unajua pale kachoka, yaani bora akija vile, wewe kakae na watoto chumbani, wewe unamtengeaga cha kwenu, wewe uondoe ile inayoleta inayoescalate situation ile. Wewe unafundishwa kwamba ya unafundwa, kwa kifupi unafundwa, yani ndio uzuri wa domestic abuse, yani unafundwa upya namna ya kukaa na mume wako. Sasa kitu kingine unachoambiwa ni kuandaa escaping bag, inaitwa grab bag, sijui mnajua. Unapaki kabagi kako kadogo tu ili ukihisi kwamba atakuchoma kisu kadogo, unaweka vitu muhimu, unaweka passport, unaweka ufunguo wako wa gari ule wa spare. Huwa hii ni siri, haitakiwi itoke. Kwa hiyo inaitwa grab bag. Kwa hiyo unamfundisha mwanamke anayeficha bagi yake ndogo somewhere, anaweka chupi zake kama ni pedi, vitu vyake vile very important vitu yeye anavyovijua, lakini ID lazima iwepo. Kama ana watoto anawatengenezea na kana kichwa kwako kadogo ili kanakuwa karibu na mlangoni, sio mbali. Ile mwanaume akianza tu ana kagabu kake moto, anapiga simu huko nje, nani watu wanakuja wanamchukua, anaondolewa, anapelekwa safety place. Nchi everything iko in place, sisi tu hatutaki kuingia.
Wow.
Ukienda huko waambiwi kwamba mwache, unakaa, maanake ile unatakiwa sasa unaambiwa kwamba okay, labda saizi amepoa, unakuwa unawasiliana naye. Sasa kule unaanza kufundishwa kwani tatizo ni nini, wanaangalia zile assessment, unaonekana kwamba labda pia naona mchallenge sana, kwa hiyo unafundwa upya, unafundwa upya, unapelekwa kwenye program zinakusaidia, unakaa kama ni perpetrator, unakaa naye mnaishi kabisa na watoto wako, na watoto wanapata support. Kuna youth, yani kuna za vijana nazo kutegemea kuanzia miaka nafikiri miaka kama kumi na kuanzia miaka 15, lakini nimeona hata leo kuna mpaka miaka 5 kama Berkshire Women Aid wanayo kuanzia miaka 15 mpaka 17. Unaona, kwa hiyo watoto wanaanza zile training ili kuwapoza, kwa sababu kila binadamu anataka mahali pa kutemea cheche. Unaona? Sasa sisi tunafikiria kwamba akiripoti vile ndio utanyang'anywa watoto. Hiyo ilikuwa zamani, siku hizi sio hivyo. Siku hizi you are the one in charge. Kwa mtu anakuja anasema, bwana, mimi mume wangu mgomvi, mimi sitaki afungwe, mimi sitaki kwenda mahakamani, mimi nataka mnisaidie tu mimi. Na mimi namtaka, nataka niendelee naye. Kwa hiyo mnampiga tu msasa, huyo mtu anakuwa anaenda anapigwa, anarudi tena, anapigwa anarudi tena, anapigwa anarudi tena, yani iko hivyo. You are the one in charge of your relationship, sio sisi, sio social service. Wewe ndio una make decision. Sehemu unavyokaa uangalie zile trigger za watoto wako, kwa sababu ubaya wa domestic abuse inaharibu watoto, yaani watoto watatoka sivyo vile unavyotaka. Kwa hiyo ndio kitu ukizingatia. Kwa hiyo ni bora ukae peke yako labda kuliko kukaa na mtu atakuharibia watu, umanage mwenyewe.
Wow.
Diana, una swali lolote?
Mm?
Una swali lolote Diana?
Oh, basi ngoja niulize swali la kizushi. Kwa watu wanaoishi pamoja couple, mtu atajuaje kama yuko sexually abused? Yeah.
Nzuri sana, shukrani sana. Hilo swali zuri sana ulilouliza, zuri sana, kwa sababu watu wengi hilo wamenormalize violation katika hiyo part, kwa sababu ina happen ndani chumbani, ama mtu anajua. Sasa hiyo bwana, kitu chochote by the law, sexual act ya nchi hii, sexual act ya kwanza ilikuwa 1959 ambayo haikucover consent. Sexual act ya 2003 ya nchi hii imecover vitu vyote, imecover consent, imecover mpaka sexual na ndugu yako kwamba ni kosa. Fikiria nchi hii mpaka sexual na relative ni kosa, nchi unafungwa. Sasa Kitu ambacho kikubwa katika sexual violation, watu ambacho wamenormalize mpaka nchi hii, kwamba mwanaume ni power pale anaamua anavyotaka, wewe unakwenda na flow. Sijui mnanielewa nikisema hivyo? Ukiangalia kwenye internet, sexual violation, kitu kikubwa hicho kizungumzia ni consent. Na katika kitu kikubwa ambacho kinaonekana katika marriage, wanawake wanafikiri kwamba wewe hakuna sexual violence mle ndani. Wanawake wanakuwa hawajui kwamba kuna sexual violation, whether ni verbal, whether ni visual, kakuwekea vitu, anaviangalia vitu wewe hupendi. Yaani kwa sababu sexual violence imegawanyika sehemu tatu: physical, verbal na visual. Sasa maadamu kuweka vitu vyake pale, wewe hupendi, ni sexual violence. Na ukiwa na evidence ukiripoti ni crime. Sasa kila kitu kinachofanyika kinatakiwa kiwe kuna consent. Mwambie, Dana, mimi nataka tuangalie nani hivi, tunasemaje? Mwambie mimi sipendi. Basi mimi nitaangalia nikiwa peke yangu wakati umeenda kazini. Hapo ina maana kakurespect kwamba umekuwa respected, si ndio? Sasa ikiwa lile jambo sasa, hiyo nimeongelea kwenye visual sasa. Ikiwa kwenye physical sasa, wewe huna consent, yani huna ile mfano, natoa tu mfano haraka haraka. Mfano kama tangu asubuhi pana lack of preparation mentally, kuna violation, kuna kutukana tukana, alafu usiku jamaa anachukua tu. Sasa emotionally wewe pale uko prepared, kwa sababu ukiangalia hata dini zinasema kwamba uwe prepared mentally, uwe willing. Sasa watu wengi wanasahau kwamba katika ndoa lazima consent iwepo. Na ndio mimi nasikitika sana watu wanapokuwa wanasema kaachwa kwa sababu alikuwa fanya hivi sijui hivi hivi, yaani wanawake wanajifanya wao victim, wakati wewe una right. Wewe una right kwamba yani kile kitu kiende, uwe respected, uwe una chance,
Yaani mkubaliane.
pawe na balance,
Biblia inasema hivyo. Yeah.
pawe na balance, si ndio? Usitekiwe advantage kwa sababu wewe umeolewa, wewe unaburuzwa buruzwa tu. Sasa na ukiangalia kile kitu kinakuwa wala hakina raha, unaona, alafu unakuwa kwamba unaondoka pale, wewe unalalamika, kinaleta pain. Ndio sasa utu uzimani unampa kisago yule mzee, si ndio? Sasa ndio maana nikasema mwanzo, if he is so great, kwa sababu kile kitendo kile, kama if he so hiyo hamna hiyo, if he is so great, wewe mwenyewe utakuwa kwanza umerelax, si ndio?
Yeah.
Sio kwamba necessarily useme nimekubali. Yaani ile position yako iko respected, imethaminiwa kwamba huyu asubuhi nilimtukana, kwa hiyo leo ngoja leo nimwache. Sijui mnanielewa hapo. Sasa mtu anakufanyia karudi, labda amelewa, kaja akakutukana tukana, alafu we ni binadamu, you got heart, ana violate your nafsi. Sasa kitu kikubwa kina sasa, wanawake wengi wamejustify kwamba maadamu umeolewa wewe uburuzwe tu, sijui dini zimesema. Hakuna dini iliyosema wewe violated, hakuna. We dini inataka uwe respected, uthaminiwe, na ukithaminiwa unatoka nje, una raha. Si kweli jamani? Unatoka nje, watoto wanaona mama mke wa fulani yuko empowered. Ukisha kuwa uko violated, una suffer low self esteem. Watu wote mtaani wanakuwa wanajua mama fulani, nakuona mama fulani. Wengine wanakuwa wakujui background yako, lakini unajulikana tu uko dhalili tu, dhalili tu, dhalili tu, kwa sababu self esteem inatengenezwa na mume wako. Na wanaume wachache sana wanatengeneza self esteem. Wanaume wachache sana wanatengeneza self esteem.
Ambao position yako inabakia, umethaminiwa. Na mwanamke akithaminiwa, panakuwa na healthy relationship, kwa sababu mwanamke yuko sensitive, kitu kidogo kinamtrigger. Kwa hiyo vitu vingine anafanya bila consent, kwa sababu culture yake inamtaka akae kwenye ndoa. Mama yake anataka asiachike, ndugu zake ni aibu kuachika. Sasa shame, anakaa kwenye unhealthy, kwenye violation kwa sababu ya ndugu zake, kwa sababu ya baba yake, kwa sababu ya rafiki zake, kwamba naye abakie. Sasa kizazi, anatengeneza kizazi chenye trauma, watoto wake, yeye mwenyewe, kwa sababu maadamu you suffer with trauma, you build unhealthy kizazi, na wenyewe wanakuwa hivyo, wanakuwa wako down. So unakuja kumwambia mtoto, mbona mtoto wa fulani yuko hivi, mtoto wa fulani yuko hivi. Is a lot of thing inatake kwamba tuwe hivi tulivyo, hivi tulivyo ni our background, na mtu asikudanganye, background inakuhunt the rest of your life, the rest of your life.
It's just by God's grace. Otherwise, it's really tough. I get what you mean. Na ndio maana kwa sisi wote ambao tuna mwamini Mungu, hapo ndipo inakuja sasa mambo ya yani nini, mambo yanayoenda kinyume na ile norms zetu. Yani sasa hapo ndo mambo ya maombi yanaingia ndani na nini ili kutusaidia kuvuka. But kiukweli, dada Khadija, nimependa sana maelezo. Kwa namna nyingine nilichokiona, ina maana inabidi muwe na programs ambazo zinafundisha yule victim na anayemfanyia, kwa sababu kwa maelezo yako inaonekana yule anayekuwa ni abuser ukute na yeye alikuwa abused, ndio maana anafanya anachokifanya. Of course sio kwamba tunatetea kama ulivyoelezea, lakini kutokana na maelezo yako ina maana kila anaye abuse somehow kuna kitu kimemfanya huko nyuma awe anavyokuwa kwa yule mtu.
Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.